Kama unavyoona leo nimetembelea mazingira ambayo unapata hewa safi, sio muda wote tunakaa mjini pale. Wewe unatakiwa utoke kidogo, uende mazingira ya mbali kidogo upate uone miti mbalimbali na vitu kama hivyo. Bwana, huu mti unaoona hapa si tunaita ogolo, unaona kwa kilugha chetu, lakini sijajua kwa kilugha chenu mnahitaji. Huu mti unaoona huu inafanya vizuri sana kwenye tiba ya kisukari, ugonjwa wa kisukari, yani diabetic, tena hasa kisukari type 2, sukari aina ya pili. Unaona bwana, majani yake kama unavyoona ni matamu tu, yani matamu sana. Yaani unaweza kumaliza yote. Unaona maajabu ya Mungu. Huu mmea huu unakula mbichi kabisa. Tamu. Tamu kabisa, yani tamu. Tamu. Huu mmea tunaita golo. Huu mmea unachukua majani yake haya, unapochemsha uji unatumbukiza kwenye uji. Unaona yanachemka pamoja na uji. Ni nzuri sana kwa ugonjwa wa kisukari. Unaona mmea? Huu mmea sisi tunaita kuthale kwa kilugha chetu. Sasa sijajua nyinyi mnahitaji. Sasa ukiangalia mmea ina miba mikali sana huu mmea, ina miba mikali. Mungu alituumbia vitu vingi sana, alitupa vitu vingi. Unaona huu mmea jinsi ulivyo. Sasa aka jamaa ni dawa. Lakini hasa hasa ni majani yake ya. Haya majani yake unaweza hata ukatafuna. Haya majani yake yanasaidia mifupa inayouma. Unaona? Mifupa inayouma, inaolialia, lakini hii hapa inasaidia nguvu za kiume. Yaani kama unavyoona haka jamaa kamesimama haka. Ndio hii jamaa naye afanya kazi hiyo. Hata mizizi yake, hebu iangalie vizuri. Unaona icheki? Icheki. Unaona? Kwa hata mizizi yake inafanya vizuri sana. Na ndugu mtazamaji, mmea mwingine ni huu hapa. Unauona? Huu mmea huu kama unavyoonekana, huu mmea ukichimba inakuwa kama gimbi, kama gimbi kabisa, lakini yenyewe inakuwa nyekundu. Aisee, ni kiboko. Okay, na ndugu mtazamaji, mmea wa mwisho ni huu hapa. Na huu mmea sisi tunaita uchuoga. Hebu uangalie vizuri. Huu mmea inatoaga matunda matamu sana, yanakuwa yameiva mazuri matamu. Sasa hivi hapa hajatoa matunda, lakini ina miba miba kama unavyoiona. Hebu iangalie vizuri ukaitafute. Sasa huu mzizi wake inasaidia sana mwanamke ambaye anapata matatizo wakati wa hedhi au magonjwa ya zinaa. Unaona fangasi, UTI sugu, mizizi yake hii ni nzuri sana, dawa moja matata sana. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Tulikuwa tunaangalia miti ambao mitatu ambao ningependa mtazamaji wangu na unayenifuatilia kwenye mitandao ya kijamii uweze kujifunza. Nakupa free kabisa. Nafikiri umejifunza na umeona. Tutaendelea kuenjoy na tutaendelea kufanya tour sehemu mbalimbali ili tupate mimea za aina mbalimbali ili uweze kuenjoy yani, kwa sababu nakujali na kupenda sana. Mimi niite mwalimu na mshauri juu ya lishe Erasto Lazaro kutoka Erastobe Food Product. Karibuni sana. Nashukuru kwa kuchukua muda wako. Asante na bye bye.